Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya Mountain on Fire, which is every Saturday wakati na majira kama wa leo. Mungu awabariki wale ambao wanatutegea katika platform yetu ya YouTube. God bless you. Juzi tuliweza kuangazia kuhusu kwamba hujapotea, you are not lost. Na tukaongea habari za Musa ambaye alikuwa ametoka pale akazaliwa akafichwa kwa mto akawa kamba hii maisha yamefika mwisho, na baadaye akaja akatolewa, he was fished out of the waters, na baadaye akaishia kuishi katika palace. Hapo palace ndio baadaye hapo mpaka akaenda akaokoa wana wa Israeli. Alikuwa ni kamba life yake ya kwanza ilikuwa ni kamba imeisha, lakini mwishoni ukiangalia vizuri, he's one of the people in the Bible ambao tunasoma kwamba alitembea na Mungu and he was great. So the fact that alikuwa kamba mpaka ametupwa ndani ya maji ili aweze kufa did not mean kwamba he is lost. You are not lost. Nataka leo tuweze kuendelea na somo letu You Are Not Lost part 2. Nataka tuweze kuangalia kitabu cha Ruth. Ruth 1, nataka tuanzie mstari wa kwanza. Inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Nataka tusome ya hiyo chapter 1 verse 19, kuanzia mstari wa 19 pale inasema hivyo, hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari zao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nilitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikawa Bwana ameshuhudia juu yangu, na Mwenyezi Mungu amenitesa. Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Tunaendelea na somo letu la juzi, ibada ya Mountain of Fire, you are not lost, yani hujapotea. Na naomba Mungu kwamba ibada hii ikusaidie na ikutie moyo ili usifike mahali ukaona ni kama ambaye umeingia katika fix na kwamba there's nothing good that can come out of your life. Hakuna kitu ambacho kizuri kinaweza kikatoka katika maisha yako. I pray ya kwamba Mungu aweze kukutia nguvu na kusaidia where unasikia ni kama umeingia katika fix and your life is darkened, uweze kujitia nguvu na kusimama tena. I pray that the word of God will come over your life na utajisikia kusimama tena na utapata mwelekeo mpya. Hapa tunaona habari ambayo inatufundisha mwelekeo mzuri katika maisha, na ni habari ya mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Elimeleki, ambaye Elimeleki inamaanisha Mungu ni mfalme. Alitoka na bibi yake Naomi kwa sababu siku hizo kulikuwa na njaa katika nchi yao, kwa hivyo wakatoka. Wakati mwingi hasa kitambo, wacha saa hii, Watu kulikuwa kama kuna njaa because agriculture was the foundation of livelihood, ilikuwa ndio kila kitu. Ikawa kama kuna njaa watu wanatoroka. Hata huku kwetu wakati kulikuwa na njaa, kuna watu walitoroka, wengine hawajarudi mpaka leo. Some of them came back. So walitoroka those days, wakaenda katika nchi ya Moabu. Ni kama walisikia huko mambo sio mabaya sana. Unajua watu, the people like running away from problems. Hata watu wa kama kuna mahali hakuna kazi, they run away when wakati wanaona hakuna kazi, wanakimbia wanaenda mahali kwingine. Niliona wakati mwingine nchi ya South Africa inasema kwamba foreigners ni wengi sana katika nchi. Watu walikimbia huko walipoona kwamba hiyo nchi is more productive na economy yao ni nzuri, watu wakakimbilia huko, they ran away from their countries. I think some of the people ambao walikimbia wakaenda huko walikuwa Kenyans, I guess. So people ran away and they went to that country because walikuwa wana experience problems na shortages za vitu wangevihitaji kwa livelihood ya kawaida. Na siku hizi huyu mzee alikimbia na bibi yake na akaenda huko na watoto wake wawili Malon na Kilion, akaenda zake katika hiyo nchi, na alipofika huko akaendelea na maisha na wale watoto wake wawili wavulana. No, katika tamaduni zetu za Kiafrika, except right now watu wana change kidogo, lakini katika tamaduni zetu za Kiafrika watu wakipata watoto wa kiume they feel they are the owners of the home and wanasikia ni wazuri. So probably this man alikuwa anasikia vizuri because akona young men, two young men, and they got married. But we are told alipofika katika hiyo nchi, yeye mwanzo akafa, wale watoto wake nao wakajipatia mabibi from that land na we are told after some time they also died. Imagine, look at this scenario here. Huyu mjamaa alikuwa ana bibi na vijana wawili, na ni kama alikuwa na uwezo kwa sababu alikuwa na ability ya kutoroka kuenda katika nchi nyingine. If you look very carefully, watu wanaotoroka wakati mwingine wana ability fulani. Wakati zile Scandinavian countries zinakuwa very cold during winter, wale wazungu ambao wako na pesa wakati mwingi wanahama wanaenda nchi zingine because they have the ability to do so. And so alikuwa ameenda pale na maisha yake yakageuza chapter, yakageuza hali kwa ghafla. Bwana huyu mzee akafa, alafu mama akabaki, akaona ni sawa, mzee amekufa, but now that nimebaki na vijana wawili na wameoa, akawa we are not told of anything, any complaint about the woman, kwa sababu ni kama aliona matumaini bado yanaendelea, ni kama aliona maisha bado yanaendelea, ni kama alipata sababu ya kuendelea. Manake ijapokuwa mzee amekufa, alikuwa anajua ana watoto wawili ambao kama wameoa probably watapata watoto na wataendelea. Watu wanapata mtazamo wa kwamba jamii yao na generation itakuja kama wamepata watoto, na that is why watu wanapigania wakati mwingi wapate watoto, kwa sababu ndiyo sign, ndiyo symbol peke yake ya kuonyesha kwamba generation itaweza kuendelea. And so this woman like alikuwa encourage ya kwamba maisha bado yataendelea, generation bado itaendelea, na bado kutakuwa na mtoto ataitwa Elimeleki because hao vijana wake watazaa watoto. Lakini the worst happened after that. Maandiko inasema ya kwamba baada ya muda both the boys, both young men, Kilion pamoja na huyu Malon wote wakafa. Imagine the only hope ambayo alikuwa ameitegemea, matumaini yale yaliyokuwa yamebaki na ameyategemea, ambayo yalikuwa vijana wake wawili ambaye alikuwa anafikiria wataendeleza generation, wakafa. Ikawa wale watu ambao walitoka katika nchi ya Israeli kuingia Moabu ili kujisustain maisha na livelihood, ili wa maisha akaweze kuendelea, amebaki yeye peke yake, na akaangalia age yake. We are not told about the age of this woman, lakini ni kama aliangalia age yake, kama alikuwa amepata vijana wawili mpaka wameoa, lazima huyu mama alikuwa amekuwa mzee. Kwa hivyo akaangalia na akasikitika, kwa sababu maisha yake ambayo yalikuwa yamefika mahali yananawiri, yako na matumaini ni yataendelea. Alikuwa anajua hata kama nitakufia nchi ya Moabu, watoto wangu watazaa watoto na wataendelea. Labda kuna nchi, kuna siku watafika, watarudi katika nchi niliyotoka na ambao baba zangu walizikwa huko. Lakini chapter ikageuka kwa ghafla, matumaini yake yaliyokuwa watoto wake wakafa.
Now imagine the man died and the young man ambao ndiyo hope ya generation yake also died. Kwa hivyo akavunjika moyo na akajua maisha yamefika mwisho. I don't know whether you have ever reached a context ya life ambayo ukaona mahali nimefika ni kama hapa ndiyo mwisho, siwezi nikasonga mbele because matumaini yangu nilikuwa nimeyaweka hapa na hapa ndio nimefika mwisho. Huyu mwanamke alifika mahali akaona ya kwamba matumaini aliyokuwa nayo katika maisha yamefika mwisho. Kuna watu ambao wanaishi na wamefika mahali wameona wamefika mwisho. Kuna watu ambao walianzisha biashara zikafa, wakaona wamefika mwisho. Kuna watu walikuwa na wajomba ambao walikuwa wana matumaini ya kwamba watawafundisha mpaka university, hao wajomba wakafa ama wakageukwa na akili ya kuwasupport, wakafikiria wamefika mwisho. Kuna watu ambao walikuwa dated, waliingia katika uchumba na uchumba ukaabota kwa ghafla, wakaona hii maisha, huyu ni mchumba wa tatu na vile ameniwacha hakuna vile naona ni kama nasonga mbele, wakaona wamefika mwisho. Kati ya watu ambao wameona wamefika mwisho, wengine wamejitia kitanzi na wakafa, wengine wametoroka wakaenda zao, wengine wameacha imani ya Yesu na wakapotolea mbali, maana tumaini lao limekuwa limefika mwisho. This woman, tunapewa mfano ya context ambayo tunafikia katika maisha ya kwamba pia yeye alifika mwisho. There is a time when I was young, the government let redundant watu waliokuwa katika kazi na kuna watu ambao walifutwa kazi. I am told by a man, I don't know whether it's true or false, but I am told by my boss ya kwamba kuna mjamaa aliyepewa assignment ya kuenda katika maofisi na wafanyikazi tofauti tofauti, akawaambia ya kwamba jamani, ukifutwa kazi wewe jitie moyo na ujue ya kwamba maisha yanaendelea. Kwa hivyo wewe ukifutwa kazi, wacha kujiona kama maisha yamekwisha. So akaenda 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 akiadvise watu. When he went back to his office, akapata barua pia yeye pia amewachishwa kazi. He thought amepewa kazi ku encourage watu, kumbe yeye pia is a candidate of the same fate. So watu wakafutwa kazi, wengine walijisikia kufa, lakini kuna watu baadaye waliprosper because walikuwa wamefika katika fix, lakini wakaanza na wakaendelea. This woman alikuwa amefika mwisho. Kwa hivyo akawaambia wale sasa the daughters in law, wale waliokuwa wameolewa na vijana wake, akawaambia kulingana na mahesabu ambayo nimepiga, kama ningepata bwana leo nipate mtoto, hata nyinyi hamtaweza kungoja na nikiangalia hivi sijui mupate vijana, hii mambo naona imekwisha, sijui na mimi sioni kama kuna mtu because hapa niko mgeni, sioni mkipata vijana wa Israeli wawaoe hapa because I am also mimi pia ni foreign hapa mahali. Akawaambia mimi nataka mfanye kitu kimoja, maanake maisha yamenifikisha, narudi kwetu, I am going back to my fathers. Kwa hivyo mimi nawaadvise ya kwamba nyinyi mrudi pia makwenu, kwa sababu nyinyi pia mko na baba zenu, mko na mama zenu, mko na watu wa kwenu. Sasa mimi nime give up in life. I have now resigned. I have now known sitakuwa na daughters in law. I have now known because these were the only sons niliyokuwa nao, nao wamekufa. Sasa nime give up, nimeona ya kwamba kumbe sitakuwa na daughters in law na kumbe sitakuwa na wajukuu. Kwa hivyo nime give up, nina advise rudini kwenu na mimi pia narudi kwetu. This woman had despaired. I don't know whether you have ever despaired like that. And there are people that are looking at me today wamedespair katika maisha. Ulianzisha kanisa ikachapa, ilipopika kidogo korona ikaja na watu wote wakaenda ushago. Ulianzisha biashara kidogo ipick up, korona imekuja, wateja wote wamekimbia. My God, ulisoma mara hiyo profession yako ni kama haitakikani tena, makaratasi uko nayo nyumbani, hakuna kinaweza fanyika. Na umeingia ume give up, ni kama unasema hii mambo kwisha. This woman was in your context. Akasema wacha nirudi kwetu. Now we are told by two people here. One of the daughters in law aliyokuwa ameolewa alikuwa anaitwa Orpa. Akaangalia kalenda namna hii akasema, hapa yeye ni kweli, huyu mama ameongea ukweli, na vile anakaa mzee, huyu mama ana wisdom. Sasa mimi wacha nirudi kwetu. She kissed the mother-in-law akarudi kwao. We are told by this other woman anaitwa Ruth, yeye akamwangalia hivi akasema, wewe sikiza, wewe mama huyu akafanya determination akasema, wewe fanya namna hii, mimi nitaenda na wewe.
Mimi nitaishi na wewe, na hata mimi pia nime give up. Ni kama vile anaongea ni kama yeye pia alikuwa ame give up, ya kwamba pale utakapokufa pia na mimi nitakufa, na pia utakapozikwa nami nitazikwa. Kumaanisha tumaini lako ilikuwa sasa ni aende na yeye mpaka akufe. It's not about getting a husband anymore. Pia naye hakuwa na matumaini ya kupata bwana apate watoto. Anasema nitaenda na wewe as far as you are the only friend close to me, nitaenda na wewe. If you look at the Bible, the word Ruth, the name Ruth inamaanisha uhusiano, inamaanisha friendship. And so akaenda akaamua, anasema naenda na wewe hata kama utakufa, because I know the next thing nitaishi na wewe, na kwa sababu uko mzee wewe utakufa, and I also come back to die, let me be buried wherever you shall be buried. Hiyo ndio ilikuwa only the hope waliokuwa nalo. They had despaired katika maisha. But the Bible says wakarudi pale. In fact ukisoma maandiko inasema ya kwamba waliporudi from verse 19 chapter 1 inasema waliporudi katika ile nchi huko kwao, maandiko inasema watu wakaanza kumshangilia, wasema si huyu ni Naomi amerudi. Anasema wewe hata msiniite Ruth, hapana, msiniite Ruth mimi, because msiniite Naomi mimi. Anasema mimi niiteni Mara, niiteni Mara, because ina maana gani mniite Ruth na mimi mniite Naomi na mimi maisha yangu ni mabaya? There is no reason for you calling me Naomi na maisha yangu ni mabaya. God has dealt with me. Kwa hivyo akasema niiteni jina baya like my situation. Kuna watu wameingia katika contest mpaka wamejiita tabu. Niliona mtu mwingine anajiita mzee wa tabu. Kuna watu wameingia katika context ya maisha mpaka wamebadilisha majina yao, mpaka wamebadilisha mienendo yao. Walikuwa wanaweka mikono mizuri, sasa hii hawaweki mikono. Walikuwa wanaweka shati ndani, siku hizi hawaweki shati ndani. Walikuwa wanapiga pasi, siku hizi hawapiga pasi, kwa sababu hata nikipiga pasi na watu wanajua mimi mwenyewe niko broke, how comes nipige pasi? Wanaama wacha iharibike kabisa, because I don't see future. I came to tell you, don't despair like that, because haujaisha, haujamalizika, you are not lost. Bado kuna matumaini katika maisha yako. Oh my God, I am telling you, bado kuna matumaini katika maisha yako. The Bible says, Biblia inasema hapa ya kwamba aliporudi pale ilikuwa ni wakati wa kuvuna. Wakati wa kuvuna sasa, yule mkaza mwana wake of the son aliyekuwa amekufa, yeye akamrequest, anaona watu wamevuna. Of course hawakulima because unajua wao wanatoka mahali mbali, hawako wameishi hapo, kwa hivyo walikuwa hawakulima. Sasa walipofika hapo, maandiko yanasema akamwambia mama yake, akamwambia sikiza, niruhusu niende pale, naona watu wanavuna, mimi sitakuwa navuna, mimi nitakuwa naokota okota. Sikia, watu waliovunjika moyo mpaka wanaona hakuna kitu wanaweza pata, ni ile kitu wanaweza ombaomba wajisaidie katika maisha. So akasema mimi wacha tu niombeombe, niombeombe, niokote okote. And the Bible says akamruhusu, akaruhusiwa kule, akaokota okota. The Bible says akaruhusiwa kuokota okota, na kulikuwa na mwenye shamba kubwa anaitwa Boaz, akamruhusu aokote okote, na akawaambia hao wafanyikazi, kuna wajamaa walikuwa wameandikwa kazi, akawaambia wale wafanyikazi, tena mkivuna angusheni angusheni, ili aokote zaidi, tena mruhusu aje aokote na zingine mlizovuna huyu mwanamke. Ninaomba upate kibali mahali ambapo ulikuwa ni okote ukapate, mahali ambapo ilikuwa ni masazo ukahesabiwe. Huyu mwanamke akahesabiwa katika orodha la hastahili na si mtu wa huko. The Bible says akaokota okota na wakapata chakula, wakapata chapta mpya. Wameingia Bethlehem, mahali walikuwa hawakulima, lakini kwa kuokota okota wakapata chakula. Naomba Bwana akusaidie hata kama uliingia katika shift, katika mahali, katika situation ambayo ilikuwa ni mbaya, naomba Bwana akusaidie ukapate mwanzo wa kuendelea. Huyu mwanamke alikuwa ameingia katika context ambayo ilikuwa ni mbaya, lakini akapata hali ya kuokota okota, akapata chakula. Naomba Bwana akusaidie upate hali ya kujisaidia. Ni kweli uliwachishwa kazi, lakini upate hali ya kujisaidia. Ni kweli ulitorokwa, lakini upate hali ya kujisaidia. Ni kweli uliwachwa na watoto, lakini upate hali ya kujisaidia. Ni kweli ulifutwa kazi, lakini upate hali ya kujisaidia. Ni kweli biashara iliisha, but I have a prayer for you today. Naomba Bwana akusaidie upate hali ya kujisaidia. Oh my God.
So these two women had a food, wakapata chakula kwa sababu tu ya kuokota okota. Imagine hata wewe umesahau ni siku gani uliokota shilingi 5 kwa barabara, but these women out of kuokota okota akapata chakula cha kujisaidia. And that's my prayer for you, may you find favor katika macho ya watu ambao hata huwajui. So akapata kibali. Alipopata kibali, when we read the Bible, maandiko inasema kwamba akapata kibali cha kuokota. If you read the Bible in chapter 4, maandiko inasema in fact akapata kibali mbele ya Boazi, huyo mwenye shamba tajiri. This woman anamwambia huyu mwanamke, anamwambia Naomi, "Mimi nitaenda na wewe pale utakufa, pale utazikwa, nami nitazikwa." But this woman right now hapa anapata zaidi ya kwamba atazikwa pamoja na that woman. The Bible says akapata kibali mbele ya Boaz. Boaz tajiri, alisikiza, alikuwa ameolewa na mtoto wa huyu mama. The Bible does not explain ya kwamba hawa watoto walikuwa na mali, lakini sasa amedespair, kuna peji mpya inaingia katika maisha yake. Anaolewa na tajiri, mtu ambaye ni foreigner, mtu ambaye aliolewa na akatupwa na akawachwa because the husband died, mtu ambaye ni widow. Widow ni mtu wa kusikitikiwa, lakini saa hii kuna peji mpya inaingia katika maisha yake, na kwa ghafla anaolewa na tajiri. Maisha yanaanza kugeuka. Naona alipoolewa na tajiri, hata yeye mwenyewe labda kulia alilia, kwa sababu alishtuka vile ambavyo alikuwa amewachwa. Alijua maisha yalikuwa yameisha, alijua maisha yalikuwa hayana matumaini, alijua hata kuwa na watoto, alijua atazikwa kama mbwa, maana hata kuwa maana hawezi kuwa na matumaini. Lakini mtu aliyekuwa ameingia katika fix, Bwana akamsaidia akaolewa tena tena, akaolewa na tajiri ambaye alikuwa na uweza. Leo nimekuja kukueleza tena ya kwamba wewe haujapotea. Naomba Bwana akusaidia na neema ya tena. Huyu mwanamke aliolewa na bwana akafa, lakini akapata kibali akaolewa tena. Naomba neema ya tena iingie kwako. Naomba kama kazi yako iliisha utapata ingine tena. Naomba kama mtoto alikufa utapata mwingine tena. Naomba kama uchumba ulikwisha utapata mwingine tena. Naomba kama kanisa iliisha utapata ingine tena. Naomba kama mali iliisha, naomba Jehova akusaidie utapata ingine tena. Haujaisha, Bwana bado ana mpango na wewe. Kuna neema ya tena inaingia kwako. Natangaza kuna neema ya tena is coming over your life in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Bwana akusaidie jioni ya siku ya leo. Kuna watu ambao wameingia katika fix na wakiangalia hivi wanasema mimi nangoja kufa. Kuna watu wameingia katika fix katika marriages na wanasema nalinda tu watoto wangu hapa. Kuna watu wameingia katika fix katika ministry na kuna vile wana hawasemi, lakini wanapanga vile wata wind up. Lakini leo nimekuja kutangaza katika maisha yako haujapotea, na hii neema ilipata Rutha, akaanza kuolewa tena tena, akaolewa na tajiri. Naomba hiyo neema ya tena iingie katika maisha yako. Natangaza utang'ara tena, natangaza utacheka tena, natangaza utafanikiwa tena, natangaza utafungua biashara tena, natangaza utaolewa tena, natangaza utakuwa mwenye uweza tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Bwana akusaidie jioni ya siku ya leo, mambo uliokuwa unaweza kuyafanya kitambo, naomba Bwana akupe tena. Huyu mwanamke alipoolewa, raundi hii aliolewa na tajiri. Nafikiria ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba the latter days zitakuwa bora kushinda za zamani. Naomba Bwana neema atakayokupatia iweze kuwa bora kushinda ya zamani. Naomba Bwana uchumba atakaokupatia utakuwa bora kushinda wa zamani. Naomba huduma Bwana atakupea itakuwa bora kushinda ya zamani. Naomba amani Bwana atakupea itakuwa bora kushinda ya zamani.
One. Natangaza neema ya tena over your life, over your ministry, over your business, over your marriage, over your peace of mind, over your profession, over your education in the name of Jesus Christ. Kuna watu ambao wataanza kucheka tena. Naona watu ambao wataanza kuolewa tena. Naona watu ambao watafanya faida tena because God is bringing a grace of new beginning in your life. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I am preaching to people today ambao wana feel like crying in their lives. I came to tell you don't cry. Maana that is not the end of your life. You are not lost. God is about to begin a new chapter in your life. And this time around, it is going to be great. Hebu nyosha mkono wako nikubariki over this screen in the name of Jesus Christ. Father, in Jesus name, nambarikisha mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanaangalia hii screen lakini wanasikia ndani ya moyo yao wanalia. Natangaza neema ya tena katika maisha yao. Natangaza grace ya tena over their lives from right now katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kicheko na amani. Big and great miracles are going to unfold over their lives in Jesus name. God bless you. Stay tuned to our City Worship Center YouTube page. Mungu akubariki na akutendee mema. There are many people ambao wameandika queries. The number yetu ya communication na kama kuna jambo ulikuwa unataka kuuliza is that one in your screen. Mungu akubariki na akutendee mema. Shalom.